Nawasalimu popote pale mlipo watazamaji wangu na wafuatiliaji wangu pendwa wa chaneli ya Wispoti TV. Ni mimi Sara Caleb, nipo hapa kukuhabarisha kile ambacho kimejili pale mkoani Arusha, wilaya ya Manyara. Kufuatia mafuriko yaliyotokea siku ya jana Disemba 3 mkoani Arusha, wilaya ya Manyara, eneo la Katesh Hanang, yaliyopelekea vifo vya watu 47 kwa takwimu za jana usiku, ambapo kufikia muda huu tunaozungumza zaidi ya vifo 57 vimeripotiwa. Wadau na viongozi mbalimbali waliojitokeza kutoa pole, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo ambaye kwa sasa yupo Dubai, amewapa pole pamoja na kumwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kufika eneo la tukio na amempa maagizo manne muhimu ya kuyafanyia kazi. Naomba kunukuu kile kilichosemwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa tumewapoteza ndugu 57 katika maafa haya, huku 85 akiendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara, hospitali ya wilaya ya Hanang na kituo cha afya Gendabi. Nimemwelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kupitia idara ya uratibu wa shughuli za maafa na serikali ya mkoa kuhakikisha yafuatayo. 1. Serikali igharamie mazishi ya ndugu zetu waliotutoka. 2. Serikali igharamie matibabu ya majeruhi wote. 3. Serikali iwape makazi ya muda wote waliopoteza makazi yao. 4. Vitengo na taasisi zetu zote za serikali zinazohusiana na maafa kuwepo eneo la tukio na kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha hali inarejea kawaida. 5. Kufanya tathmini ya maafa haya. Wakati serikali ikiendelea na juhudi hizi, tuendelee kuwaweka katika dua na maombi wote walioathirika na maafa haya. Hapa ndipo mwisho wa kunukuu. Endelea kusalia nasi. Hii ni chaneli ya Wispoti TV.